Okay, asante sana. So, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Yes, kesho tunacheza mechi yetu nyingine na Nigeria. Nafikiri wachezaji wote wako kempu, wako vizuri kiakili, kimwili na tunaendelea mazoezi, bakia section yetu moja ya mwisho leo. Ni mechi ngumu, tunalijua hilo, lakini naamini kwamba tumejitayarisha vizuri. So, since tumeingia kambini pale wachezaji wameadapt vizuri, wanajaribu ushirikiano mzuri, wanajaribu kurespond haraka. Mimi naamini kwamba ni mechi nzuri kwetu sisi vile vile kwa sababu tunataka qualify na kwa jinsi tulivyojiandaa mimi naamini kwamba tuta qualify. Kwanza niwashukuru Watanzania wote wametusupport katika mechi mbili za mwanzo ambazo tumecheza, sio ni jambo jema, tumefarajika na walikuwa wanatupa nguvu. Kwa hivyo ningechukua nafasi hii kwa kuambia tena kwamba waendelee kutusupport, tunaipigania Tanzania, kwa hivyo waendelee kutusupport kama ambavyo wametusupport mwanzo, na sisi hatutoangusha, tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafanikisha kile ambacho wao wanahitaji kama Tanzania kwa muda mrefu. Tuna changamoto baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hapo katika wanacheza nje, manake mmoja yeye nafikiri na Kevin, the rest wamekuja, lakini tulipata usumbufu kwa sababu hii mechi haiko katika dirisha la FIFA. Kwa hivyo naamini kwamba klabu zao hazikuwapa permission ya kuja. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia uwezekano mechi hiyo inawezekana wakakosa, lakini mechi inayofuata tutaangalia itakuwaje, na pengine wanaweza kujiunga na kikosi time yoyote ili kwa mechi nyingine inayofuata. Mimi nafikiri baada ya hao wachezaji wengine wote wamekuja katika kikosi chetu cha mwanzo ambao walishiriki katika mechi zile mbili za mwanzo, most of them wapo na tumejaribu kuongeza nguvu baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuna strong squad zaidi ukiachilia mbali hao ambao hawakuwa hapo. Nafikiri wachezaji wawili tu ambao wamemiss. The rest wote wapo na tumeongeza nguvu baadhi ya wachezaji wengine. Mimi naamini ni mechi nyingine, sio? Strategy nyingine na Nigeria tofauti na South Sudan. Lakini mechi ya mwanzo kwa nataka qualify. Nafikiri ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote. So it doesn't matter tumepata mabao tukupata mabao, lengo letu lilikuwa ni qualify. Kwa hivyo nafikiri ni approach nyingine na tumejiandaa kuhakikisha tunacheza mechi nyingine. Tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi ya kwanza na naamini tuko vizuri. Tumejaribu kuongeza yale ambayo mazuri tumejaribu kuyaongeza zaidi kwa mazuri zaidi. That's why nasema kwamba tutacheza vizuri na tutapata matokeo. Kwa hivyo ni approach nyingine tofauti tofauti na mechi ya mwanzo.